Naitwa Shedrack katika mitandao ya kijamii especially TikTok napatikana kwa jina la Teacher wa Maticha, na katika mtandao wa kijamii wa Instagram napatikana Teacher wa Maticha, pia napatikana katika Facebook kwa jina la Shedrack Mbunda, na pia unaweza ukanipata kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Shedrack Mbunda. Leo mezani kwangu nimewaletea mada moja inayohusiana na umaskini. Umaskini ambao labda kwa namna moja au nyingine inawezekana sometimes tukawa tunajitakia sisi wenyewe. Umaskini sio kwamba ni adhabu. Umaskini ni ule mtazamo ambao unauweka wewe mwenyewe katika fikra zako. Kwa maana ukija na fikra ambayo ni negative, siku zote utabaki kuwa maskini katika maisha yako. Lakini utavokuja na feedback ambayo ni positive katika kichwa chako, tegemea kupata opportunity nyingi zaidi katika mambo yako. Kwa hiyo umaskini uliokuwa nao leo una namna mbili ambayo unaweza kupata. Namna ya kwanza ni katika wrong choice, kwa maana kile ulichokifanya kipindi cha nyuma, chaguzi lako ulilofanya miaka ya nyuma, uliona kwamba it is simple, lakini kubwa ndio inayokugharimu leo mpaka unafikia kwenye hali hiyo. Hiyo ni namna kuu ya kwanza. Lakini namna nyingine ya pili unaweza kuipata in a spiritual way. Spiritual way kwa maana kwamba moja, Mungu anaweza akakupa mitihani mingi mizito, sio kwa sababu hakupendi, ni kwa sababu anakuandaa, anahitaji kukutumia wewe kuwa mtu fulani katika maisha huko mbele. This is number one. Kwa hiyo usijute, usilalamike kwa nini umekuwa vile. God is just passing through that ili kukuandaa kuwa mtu fulani. Namna ya pili ni pale unapokuwa una mawazo yako, mipango yako, lakini katika ile mipango inawezekana ikakufikisha pabaya. Kwa hiyo anajaribu kuingilia kati ili kukuvuruga. Katika kukuvuruga uvurugike, uanze na mpango mpya, maanake anakuwa tayari ameshakuokoa katika ule mpango mbaya uliokuwa nao. Namna ya tatu ni katika namna ya kuweza kushukuru. Unaweza ukajua ulikotoka, ulikuwa na maisha ya chini, ulipofika una maisha ya afadhali. Hatuna tendency wa Tanzania kuweza kushukuru kwamba Mungu asante kwa hiyo stage ulionifikisha. Kwa hiyo tunazidiwa kwa sababu hatuna shukrani. Shukrani inakuja katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni wewe mafanikio yako mwenyewe, yale uliyopata, the difference toka ulikokuwepo na sasa hivi ulipo. Kuna gap kubwa, ulikuwa huna, sasa hivi unacho. Ulikuwa unalala nje, sasa hivi unalala ndani. Ulikuwa huna pesa, sasa hivi una pesa. Kwa hiyo you must reach somewhere ukashukuru, asante Mwenyezi Mungu kwa hapo uliponifikisha. Hiyo ni namna kuu ya kwanza. Namna ya pili ni shukrani in terms of wale waliofanya vizuri. Naomba nizungumzie swala moja la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale mambo ambayo ameweza kuyafanya. Nitatolea mfano mmoja kwa kitu ambacho kimeweza ku happen kwa ndugu yangu Mr. Tundu Lissu tokea kipindi kile akiwa amepata matatizo. When there at Kenya for treatment, huyu mama akiwa kama makamu wa rais alitoka, I don't think kama alikuwa na ruksa toka serikalini, lakini he made a journey kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kumjulia hali huyu bwana. Haitoshi, wakaja wakakutana tena Belgium katika nafasi nyingine, kwa maana ya kuweza kuzungumza kama Mtanzania mwenzake, kama kakake. Huo ni upendo ambao umepitiliza, lakini kilichofanyika na kumshauri na kumtoa hofu kwamba you have to back at your home, ni sehemu salama. Lakini haitoshi, alimshauri kurudi nchini, alifanya compensation ya kuweza kumpa anachodai serikalini, akafanya kila aina ya wema. Cha msingi ni kuweza kutengeneza mapatano, lakini kilichokuja kutokea, shukrani ya punda ni mateke. Mheshimiwa Tundu Lissu amekuja kumpa majibu ya shukrani huyu mama kwa kuja kumwita Mama Abduli, dharau ambayo sijawahi kuiona toka kuzaliwa kwangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo usije ukaona we mheshimiwa unayofanya ni mazuri na yanawapendeza watu na ukawachekesha watu, lakini kuna kundi kubwa la watu wa Tanzania hawako radhi na wewe, huna ile haiba ya kuweza kushukuru. Kwa hiyo unatukosesha imani kwamba ni mtu wa namna gani na unataka nini. Lakini namna nyingine ya pili ni kile kilichotokea kwa Madam Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Rais wa Bunge la Dunia, alipoenda kutoa speech yake katika Bunge la Dunia. In short, my sister, I'm very proud to have you. To be honest, naliongea hili katika mitandao ya kijamii. I'm very proud to have you. Uliongea kitu ambacho ulimwengu na dunia ilijua kuna Watanzania. Wale viongozi wote waliotangulia including Nyerere, Mkapa, mwenyewe Magufuli alikuteua kwa kutoka huko alikokutoa, Alikuwa proud kwamba you have got someone anayeiwakilisha Tanzania vizuri, lakini come to our country, feedback yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo nikutie moyo my sister, inawezekana leo Mbeya wasijue umuhimu wako, lakini siku watakavyokukosa wewe ndipo watakapoweza kuongea na kuweza kuona kwamba una umuhimu gani. Kiufupi, katika maisha ya mtu yoyote, katika maisha ya taifa lolote, kuna kitu kinaitwa dream. Dream. Katika dream nafikiri tunaweza kawa tuelewane, naomba tusikilizane kidogo. Kuna kitu kinaitwa dream, na mwisho wa dream tunahitaji kupata reality au achievement au achievement. Sasa umbali kati ya dream uliokuwa nayo au tuliokuwa nayo kama Watanzania na reality ambayo tunategemea tuipate, hapa ndo kuna katikati kuna kitu kinaitwa effort. Effort. Kuna kitu kinaitwa effort. Ni muhimu ukajua hilo, otherwise katika effort manake unatakiwa uwe na hard worker, hard working. Lazima ufanye kazi kwa bidii, lakini ufanyaje kazi wako kwa bidii, mwisho kabisa lazima uwe na discipline, uwe na discipline. Discipline. Kwa hiyo unaweza ukawa una effort nzuri, unaweza ukawa una hard working nzuri, na ndicho kilicho kwa sisi tunaishia pale na kuanza kulalamika kwamba huu mganga, mimi sipati mafanikio, sime kwamba unafanya hayo yote, that's true, that's good, lakini mwisho wa siku hauna nidhamu kwa kile kitu unachokifanya. Nidhamu katika muda wako, nidhamu katika kile unachokizalisha, hata katika matumizi yako. Kwa hiyo hakikisha unaelewa nini maana ya kuwa na nidhamu, na ndio dira yako kubwa ya kukufikisha kwenye nini, kwenye reality au achievement. Kwa hiyo in a conclusion, umaskini ni ile mentality yako. Kile utakachokiingiza ndani ya kichwa chako ndicho utakachokipata mwisho wa safari yako. Kwa hiyo ukiingiza positive kama nilivyosema awali, tegemea kupata opportunity nyingi. Ukiingiza negative, tegemea kuwa maskini katika maisha yako. Lakini pia maskini mwingine ambaye hataweza kutoka kwenye hali ya umaskini ni yule yeyote anayetegemea solution ya matatizo yake kuipata kwa watu wengine. Nitatolea mfano, kuna watu wanategemea upate solution ya maisha yao, ya changamoto zao kutoka kwa pastors. Kuna watu wanategemea kupata solution zao kutoka kwa wanasiasa, kitu ambacho hata Mwalimu siku moja Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumza. Unapohitaji kufanya jambo la maendeleo, whether ni wewe au ni taifa, usimtegemee mwanasiasa. Kwa hiyo tufike mahala tujikubali sisi wenyewe kupitia lango kuu alilokupa Mwenyezi Mungu, kwa maana kile ulichojaliwa ndio mlango wako kuweza kutokea. Ninachokuomba ndugu yangu ni kitu kimoja: umaskini au changamoto yoyote unayopitia is the key to enter to the door of the success. Kwa hiyo kama huna funguo wa matatizo au changamoto, huwezi kuingia kwenye chumba cha mafanikio. Kwa hiyo ninachokuomba, otherwise utaingia kwenye kile chumba cha mafanikio kwa kuweza kuvunja mlango. So this is not a good way. Kwa lazima ukubali umaskini unaletwa na falsafa na mitazamo yetu ambayo ni asi. We have to accept a challenge, we have to accept a problem in order to enter to the success room. So challenge and problem is the key to enter to the room of the success. La mwisho ni kwamba ningeomba Watanzania, hata msiokuwa Watanzania, kwa kuweza kufollow my page, kwa sababu kikubwa tunacho lack is about knowledge, hatuna ufahamu. Kwa hiyo ningeomba to follow my page ili tuweze kuelimishana zaidi, tuweze kuelimika zaidi. Lakini secondly, ukalike video zangu kama zitakupendeza. Tatu, ukaweza kutoa komenti zako, komenti ambazo zitanifanya mimi nionekane niko sawa au niko wrong. Na la mwisho na la muhimu zaidi ni kwa wewe kuweza kushare hizi video kwa watu wengine wengi zaidi, kwa sababu tunachohitaji sisi sio siasa, tunachohitaji sisi sio vyama vingi, tunachohitaji sisi sio kwenda kwa pastor tupate solution. Tunachohitaji sisi ni elimu, ni knowledge ambayo huipati shule wala huipati chuo kikuu. Kwa that is my advice.